Sakata la uendeshaji wa vituo vya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto mchana daycare centers limeendelea kuchukua sura mpya, ambapo mkoani Tanga imebainika kuwa takriban nusu ya vituo mkoani humo vinaendeshwa kinyume na sheria. Taarifa zaidi na Dorini Mlai.
Afisa kutoka Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, wamefanya ukaguzi katika baadhi ya vituo na kubaini kuwa kati ya vituo 68 vya malezi ya watoto mchana, vituo 33 tu ndivyo vyenye usajili wa kutoa huduma hizo kisheria. Akizungumza kwa niaba ya Kamishna wa Ustawi wa Jamii, afisa ustawi wa jamii mkuu kutoka Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Miriam Luka, amesema vituo vya malezi kwa watoto nyakati za mchana vinaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo chini ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayoelekeza namna ya kuendesha vituo hivyo.
Nimeangalia mazingira, nimeangalia na mahitaji ya watoto wanapokuwa kwenye kituo, mahitaji bado hayajafikiwa. Mtoto anapokuwa kwenye kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, anatakiwa apate huduma za kumkuza kimwili, kiakili, kijamii, kimaadili, ili awe mtoto bora mwenye maisha bora baadaye. Ni kama ambavyo unavyojenga nyumba, unaweza kuweka msingi mzuri chini. Vivyo hivyo kwa watoto wetu hawa ambao tunawapatia huduma hizi kwenye vituo, tunawawekea msingi kwenye maisha yao ya baadaye kwa kuwapa hizo huduma zote za msingi. Sasa kwa mazingira ya vituo hivi viwili, mahitaji hayo hatuna.
Awali, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu, akiwa katika kikao kazi na maafisa ustawi wa jamii mkoa wa Tanga, amewaagiza maafisa hao kote nchini kukagua na kufuatilia uendeshaji wa vituo vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto na kuona jinsi wanavyotoa huduma za malezi kwa watoto.
Baadhi ya vituo ambavyo tunavikagua vinaonekana vina kasoro. Ukifuatilia taarifa zilizotoka kwenu na zikasababisha tukaona muhimu wa kuvisajili ama makao ya watoto ama hizo daycare centers ama hizo creches, yaani vituo vya kulea watoto mchana au ama makao ya watoto. Unakuta taarifa iko safi tu, lakini ukienda kufuatilia unakuta hali iko tofauti. Hiyo inaashiria moja, ama hakukuwa na uwajibikaji unaopaswa, ama kuna changamoto au pungufu au nakisi ya uadilifu. Kwa hiyo tufanye kazi zetu kwa uadilifu.
Katika kikao kazi hicho, mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budenu ameiomba wizara kuratibu ukaguzi wa vituo hivyo mara kwa mara, kwani vituo vingi havina watoa huduma wanaokidhi vigezo vya kutoa huduma ya malezi kwa watoto.
Vituo vya kulelea watoto baadhi mimi nasema havina kiwango, kwa sababu ni havina kiwango ambacho vinatakiwa vifanye ile kazi. Maanake baadhi ya wanaowalea wale watoto wakati wa mchana, kwamba pamoja kwamba wazazi wanawapeleka, lakini ni kwamba wale wanaowalea hawana mafunzo yoyote.
Operation ya kukagua uendeshwaji wa vituo vya makazi kwa watoto mchana yaani Daycare Center imefanyika katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na kwa sasa inaendelea katika mkoa wa Tanga kwa lengo la kuhakikisha vituo vya malezi ya watoto wadogo mchana vinatoa huduma stahiki. Dorini Mlai, TBC.